Nime haya nimeyaleta kwenye mawazo yangu, nimejaribu kuangalia, unajua sekta ya michezo kwenye nchi yoyote au tuchukulie nchi yetu, msimamizi wake mkubwa ni serikali, na ndio
Mm.
Mhm.
maana katika wizara kuna wizara ya utamaduni, sanaa na michezo, sio imetaja kabisa michezo, ingawa hii michezo ina walezi wake, kwa sababu ni michezo tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Kuna basketball, kuna football, kuna sijui baiskeli, kuna nini, michezo ni mingi, netball.
Mm.
Huku kote kuna vyama vya mchezo husika ndo walezi wa mchezo huo husika.
Mm.
Kwa mfano kwenye football maana yake ni TFF, Tanzania Football Federation, ndio mlezi kwa niaba ya serikali, no, wanaendesha huo mchezo.
Mhm. Mm.
Kwa maana hiyo, na wenyewe hao huwa wana taski kubwa katika kuhakikisha huo mchezo husika unafanikiwa, unaondokana na kama kuna jambo lolote, sintofahamu yoyote. Na wenyewe wamejitengeneza kama NGO ambayo ina taratibu zake, kuna taratibu na sheria, kanuni zipo, ila hawaweki mbali serikali kwa sababu pia katika mikataba ambayo wanayo kwa wachezaji maanake mikataba iliyopo kwa vilabu na wachezaji mifano yake imetokana na mikataba ya FIFA ambayo imetoka TFF. Kwa hiyo ukiisoma utakuta kwamba mikataba ile inaendana na sheria za kazi za nchi, sheria za TFF, sheria za FIFA. Kwa hiyo kuna hizo legislation tatu. Sasa unajua kwa nini nimecheck, nimefikiria wakati Msuva anaingia kwenye mgogoro na Wydad Casablanca, alikuwa ni mchezaji wa national team ambaye alikaa nje takriban miezi 8 mpaka akafikia hatua mwalimu alikuwa wakati ule Kim akawa anasema bwana, atafute timu acheze, ili sababu unapoitwa kwenye national team ni lazima uwe unacheza, una current performance.
Mhm.
Sawa, by current performance ndio inakufanya uitwe national team.
Ndio.
Msuva alikuwa hajacheza muda mrefu, lakini baadaye swala lake akalimaliza. Nikajiuliza hivi, nini ulikuwa mchango wa TFF kwenye jambo lile?
La Msuva.
Yes, waliplay part gani wao kuhakikisha mchezaji wao ambaye alikuwa national team player ana kwa sababu status ya kuwa national team player, wao interest yao kubwa kwanza ni mchezaji wetu ambaye anacheza national team.
Mhm. Mhm.
National team ndio timu ya TFF. Hivi vilabu vingine, sio timu zingine zote ni vilabu vya watu wenyewe, kuna wamiliki, lakini nani anaishikilia national team?
Ndio.
Ni timu ya nchi, lakini ndio timu za TFF.
Mhm.
Kwa wao ilikuwaje? Sasa okay, labda swala la kimkataba. Nikaja mpaka kwenye swala la Feisal Salum. Ha?
Mhm.
Interest ya TFF, yani wao wameplay part gani kwenye jambo hili kwa kuona huyu national team material ni current national team player mpaka sasa hivi situation yake ilivyo, ikitokea na yeye akakaa nje kwa muda mrefu, wao kama walezi wao wamefikiria nini? Yani kuna kitu gani ambacho kina wao interest yao ikoje kwenye jambo hili kwa mchezaji wa timu ya taifa?
Kumfanya kuendelea kuwa bora kuchezea Taifa Stars.
Yes, kwa sababu asipocheza maana yake hawezi kuitwa national team.
Mm.
Akiitwa akiwa achezi kwenye club chochote, maana yake performance itapungua.
Mm.
As a result of which national team performance pia itashuka.
Itashuka.
Anyway, na hili nikaliona ni jambo ambalo ni la kimkataba. Mtu anaweza kaja akasema bwana, unajua ile la kimkataba wako kwenye hizo dispute resolutions wanafanya huko, lakini ikaja kwa mfano leo Young Africa wamsajili mchezaji ni Mudathir Yahya, alikuwa mchezaji wa Azam, sio?
Mm. Mm. Mhm.
Amekaa takriban miezi 6 hajacheza mpira. Ukimwona anacheza leo watu saa bwana huyu miezi 6 nyuma alikuwa hajacheza, hii performance yake yani, lakini wakati anaingia kwenye majadiliano ya kimkataba na mkataba unaisha na wakawa wanashindwana na Azam, sawa, akawa free agent player.
Mhm.
Free agent player maana yake yeye akaamua tu kwamba basi nikae nyumbani, lakini national team material, interest ya TFF kwenye jambo hili kuhakikisha mchezaji wao huyu anacheza timu yoyote ili akip kile kiwango chake aisaidie national team ilikuwa nini? Wanakuja kumuona tu leo ameamua kuja kucheza tena, anacheza, everybody's like ah, Mudathiri, Mudathiri, okay. Lakini mchango wa TFF ulikuwa nini? Yes, mtu anaweza akasema wao walikuwa wajui juu ya mkataba wake kuisha na negotiation, lakini TFF kama taasisi waandishi wa habari wana mbinu za kupata habari. Kuna mahusiano kati ya TFF na waandishi wenye ushawishi ambao wanaweza wakapata habari za wachezaji muhimu, na wakawa kuna mawasiliano na TFF kujua bwana, kuna mgogoro huu, mchezaji huyu mkataba wake umekuwa hivi, ili wao wakajiintroduce ku rescue situation kama ilivyokuwa kwa Mudathiri leo ambaye anasifiwa.
Mhm.
Lakini TFF mchango wao ulikuwa nini kuhakikisha huyu mtu anapata nafasi ya kucheza? Hata FIFA wanataka mchezaji awe anacheza. TFF ilikuwaje?